Nasema hakuna kama wewe.
Mama imbeko kidogo Benjamin, alafu tumalize na maombi.
Mungu wetu ni wa ajabu, amemleta Yesu Kenya.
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 Wageni wote mkaribishwa.
Mungu abariki.
Wanahabari tafadhali.
Ni sawa.
Maisha yako vipi kule?
Maisha nitasema, maisha nitapeana kitabu cha Isaya 10 kuanzia penyewe. Isaya 10 kuanzia penyewe hadi 4. Hiyo ndio Wakenya watasoma. Ujumbe wa Yesu wa Tongaren.
Kuna wale Wakenya ambao wametaka kujua venye hali ilivyo. Maybe tueleze tu kidogo, kuko vipi hapo penye umeshikwa kwa siku 4 ukisubiri?
Ndio ujumbe Isaya 10 mstari wa kwanza hadi 4. Na Ezekieli 17 kuanzia penyewe hadi 8.
Unasema nini?
Huo ndio ujumbe ambao nimekuwa nao ndani.
Maybe kwa manufaa tueleze tu unasema nini?
Tunapanda juu. Nani? Adano.
Kwa manufaa, haki ikitendeka hakuna shida, ndio nimepeana hiyo kitabu.
Lakini umelindwa vizuri, hujasumbuliwa?
Nimekaa vizuri, sijasumbuliwa. Hapo siwezi tanganya. Labda nilisikia watoto wangu wamefukuzwa shule, wako nyumbani tu. Hiyo ndio labda naweza sema, maana serikali ilisema huwa sipeleki watoto shule, lakini kaona ya kwanza kwangu binafsi nilikuwa nataka, maana serikali ilisema huwa sipeleki wana shule. Nilikuwa nataka wanisaidie kijana Esterias kule Kiambu Institute, wanisaidie huyo kijana, maana pia karo ni ngumu. Pia wanisaidie Michael Nyota ako Bilibili Secondary, nilikuwa nimepaki na balance. Pia wa grade 7 kule Mkuyuni Primary, Angel Mariam, pia niko na balance yake. Niko na mtoto Eljoy, nilikuwa kwa mwaka nilipe 8,000, nilikuwa nimelipako 3,000. Sasa nilikuwa naomba serikali nisaidie mahali pale, maana Nabii Benjamin wakati amekuja kuniona alisema watoto wamefukuzwa. Na pia nashukuru kuna ndugu niliongea naye hapo kule Meru, ameniambia licha yeye ni mlemavu, licha ameona haya mambo yakiendelea kwa runinga.
Si walituiba hivyo? Haya, ngojea.
Ngoja kidogo. Last time it was before court accused two was not there. Shaban Simiyu, he was absent last time.
So
On the police file, I see the witness was not bonded. And on the circumstances, I shall not be ready to proceed. I shall be praying for an adjournment.
Kiongozi wa mashtaka anaomba kesi iahirishwe kwa kuwa mashahidi hawajakuja kotini.
To charge the accused with any offense. There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana Mungu ni mwema. Wakati jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren, nayo ni kazi yake Baba Mungu, nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu. Na ninashukuru Mungu jinsi Mungu ametenda siku ya leo, maana siku ya Jumatano iliyopita niliitwa na county commandant na tukaongea na yeye, akanioji na akasema ya kwamba sichakuona na kosa lolote, kisha akasema urudi tena siku ya Alhamisi, na niliporudi hiyo siku ya Alhamisi na hatukuongea na nikaletwa huku. Na siku ya leo nataka kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda, maana nilipoulizwa na wanahabari tukiwa kwa afisi ya county commander, nalisema hakimu wangu ni jua na mwezi. Hata leo asubuhi nimeulizwa na wanahabari nikasema nashukuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi saba, na nashukuru wakili ambaye jina Wamalwa Simiyu, na nashukuru Mheshimiwa Wakili Mkuu Wajackoyah jinsi ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kazi ya Mungu imetendeka.
Amina.
Na pia nashukuru Mheshimiwa Wajackoyah, tumeongea na Eugene Wamalwa, pia amesema amesimama pamoja nami, na wanahabari ambao mmekuja nyumbani kwangu. Kwangu hata sina baiskeli pekee. Nyinyi wote ambao mnaingia kwangu mnajua hilo. Hata hiyo kanisa nimetumia tu lime ya white ili isilete sura mbaya, lakini ni ya matope. Nyumba pia si permanent. Nimefloor tu sitting. Wale wakuu ambao nilienda nao Jumamosi, nikatembea nao kwa nyumba, hata nikashukuru Jumamosi na kuanga na ni Sabbath day. Nilishukuru hata waliweza kuchukua picha ya sadaka wakahesabu wenyewe, wakaona sadaka ni shilingi 250 na nyanya ndani 6 na vitunguu 4.
Okay, Jumanne naambia tu yani wale wenye Mungu alipea roho ya huruma, yani wanihurumie tu na waniombee kwa Mungu, kwa maana tangu tu Yesu aende ndani maisha imekuwa magumu. Yeye mwenyewe akiwa kwa hii boma anashughulikia watoto wake venye wanakula, venye wanakunywa. Sasa hii mimi sinako mahali popote penye natoa kitu hata cha kusaidia watoto. Mimi ni maskini wa Mungu kwa hii dunia. Baba Mungu ndiye anayenichua maisha yangu ya kila siku. Kwa maana Mheshimiwa Chikati alikuja kwa hii boma ya Yesu, akaona hali venye iko, na yeye kama mtu mzima akaelewa jambo. Hata akanichukulia msichana wangu na pia Noka, anampeleka shule kule Kisiwa. Na niko na kijana mwingine kule Kiambu. Sasa jana ananipigia simu ati mama, wamenifukuza kwa nyumba, landlord anataka rent na baba yake hayuko. Sasa mimi nitafanyaje? Hata saa hii sielewi venye mtoto wangu ako kule Kiambu, kwa maana baba yake analipa 7,000, anamlipia rent, na yeye mwenyewe huwa anapangaisha tu ili mtoto asome. Na wengine wanapelekanga vitina kwa serikali, wanasema watoto wa Yesu hawasomi. Sasa Yesu venye ako huko ndani, nauliza serikali ya Kenya, Mtakuwa mnachangia watoto wa Yesu wasisome ama mnataka watoto wa Yesu wasome? Na mimi peke yangu kama mama nitafanyaje? Na sina mtu wa kunisaidia mimi. Naomba tu serikali mnisaidie ili angalau watoto wa Yesu pia yaani wajulikaneko. Tena natuma rambirambi zangu kwa Rais Samoei Ruto, mahali ulipo unikumbuke na ukumbuke watoto wa Yesu. Niko na mtoto wangu mwenye ako kule Bilibili Secondary. Nikafika hapa napata mtoto ako kwa boma. Namuuliza nini, ananiambia mama amenifukuza school fees. Sasa hiyo kitu yani imenifanya mimi sina amani. Jili huyo wa form 1 nataka nimlipie. Haya, kuna mwingine hapa mtoko kabisa ako PP2. Yeye pia naye hata niko na barua hapo ndani yenye waliniletea Ijumaa, inatakana pesa. Jumatatu kama hakuna pesa mtoto asiende shule. Hasa serikali mimi na yani mtanisaidiaje katika hiyo nafasi ili watoto wangu pia wapate elimu? Sababu sasa niko tuna watoto kwa boma hapo hivyo. Kupata hata cha watoto kukula imekuwa ni ngumu. Mimi tu kama mama hivi na baba yao yeye mwenyewe ndio huwa anashughulika hapo na pale, yeye mwenyewe anajua. Hata wanaume wa hii dunia mnajua venye huwa mnalinda maboma zenu. Mungu aliwaleta hapa akatupea sisi wamama ni sisi ni wasaidizi. Lakini hii ndio msaada wetu. Sasa kama ameshika Yesu ako kule ndani gerezani, mimi nyumbani na watoto nahurumisha, sina mbele wala nyuma. Sasa sijui nitafanya aje.